Karibu mtazamaji katika KidodiPodcast ikitangaza kutoka nchini Marekani. Na leo tuna kipindi cha marejeo na mtaalamu wetu ndugu Paul Mashauri ambaye ni mtaalamu wa uchumi, nikiungana naye rasmi akiwa nchini Tanzania katika jiji la Dar es Salaam. Karibu ndugu Paul Mashauri kwa mara nyingine katika KidodiPodcast.
Asante sana Bwana Amini Ali, na hongera sana kwa kazi kubwa ambayo unaifanya.
Nakushukuru sana na nimefurahika sana kwa mara nyingine kuungana nami katika kipindi cha leo hapa nikiwa niko katika jimbo la Washington State. Na leo nitapenda zaidi kuwa pamoja na wewe katika mada hii muhimu kabisa katika taifa letu la Tanzania. Ni mada ya kilimo, uchumi wa kilimo, na zaidi tutaongea katika eneo la uchumi wa viwanda na kilimo chenyewe nchini Tanzania. Kwa kuanza tu nitapenda kujua sera ya uchumi wa kilimo katika taifa la Tanzania, na nitakuja katika kipindi cha mwaka 1995 wakati wa utawala wa Benjamin Mkapa alipoingia madarakani na hadi utawala wa sasa wa Rais Samia. Labda kidogo tu unaweza kunipa brief hali ya sekta ya kilimo nchini Tanzania na imefikia katika hatua gani hivi sasa, kielekea vile vile katika maboresho mbalimbali ambayo yamefanyika. Karibu sana Bwana Paul.
Asante sana Bwana Amini Ali kwa kuweza kuangazia hii sekta ya kilimo ambayo kimsingi inachangia karibu asilimia 26 ya pato la taifa au GDP. Lakini vile vile imeweza kuajiri watu wa Tanzania ambao ni karibu asilimia 65, na tunaona kwamba ni msingi mkubwa katika maendeleo ya Tanzania. Kimsingi Mheshimiwa Benjamin William Mkapa yeye alirisi baadhi ya sera ambazo zilikuwa zimeanza wakati wa Mheshimiwa Ali Hassan Mwinyi kutokana na mazingira ya viwanda vyetu na uchumi wetu ambayo yalitokana na changamoto za miaka ile ya 70 mpaka 80, ambapo tukajaribu kuongea na IMF tukaambiwa kwamba inabidi tufuate zile sera ambazo ni za kuacha uchumi wetu ni uchumi huru. Kwa hiyo Mheshimiwa Benjamin William Mkapa cha kwanza ambacho alikifanya ni kuangalia jinsi ya kuweza kuyawezesha mashirika yetu na viwanda vyetu vya kilimo ambavyo vilikuwa havifanyi vizuri. Kwa mantiki hiyo alileta sera za ubinafsishaji na ilianzishwa kamati maalum ambayo ilikuwa inashughulikia ubinafsishaji wa mashirika ya umma ambayo yalikuwa hayafanyi vizuri, kwani pamoja na viwanda vya kilimo. Kwa mfano unazungumzia ubinafsishaji wa baadhi ya makampuni makubwa kama TBL ambao kimsingi walikuwa wananunua sana mtama, Bwana Amini Ali, kutoka kwa wakulima mbalimbali Tanzania pamoja na shairi. Lakini vile unazungumzia Kilombero Sugar Company, National Milling na mingineyo. Kwa hiyo Mheshimiwa Benjamin Mkapa zaidi hapo pia alijaribu kutengeneza Export Processing Zone au EPZ ili kuwarahisishia watu wetu na wawekezaji ambao watawekeza katika maeneo haya ya uchakataji wa mazao ya kilimo kuweza kujipatia fedha ya kigeni kwa kuuza nje. Na nafikiri Bwana Amini Ali, unajua nchi yetu imebarikiwa sana katika maeneo ya haya mazao kama katani, unazungumzia tumbaku, unazungumzia chai, unazungumzia kahawa, unazungumzia nyama. Kwa hiyo wao walitengeneza Export Processing Zone ili kuweza kuinua uchumi wa kilimo. Alipokuja Mheshimiwa Jakaya Mrisho Kikwete aliendeleza baadhi ya vitu ambavyo vilifanywa na Mheshimiwa Benjamin Mkapa, ikiwa ni pamoja na ile public private partnerships, kuangalia jinsi ya sekta ya umma na sekta binafsi kuweza kufanya kazi na vile vile kujenga miundombinu. Kumbuka nchi yetu maeneo mengi yalikuwa yafikiki. Maeneo mengi yalikuwa yafikiki. Kwa mfano wakulima ambao walikuwa na mazao yao walikuwa hawawezi kuyapeleka sokoni kwa faida, lakini vile vile hakukuwa na miundombinu ikiwa ni pamoja na maeneo ya kuhifadhi haya mazao haya. Kwa hiyo kulikuwa kuna mazao mengi ambayo yalikuwa yanauzia mashambani. Kwa hiyo Mheshimiwa Kikwete akaja na ile sera ya kilimo kwanza ambayo ni maarufu sana, akisema kwamba lazima tuangalie kilimo katika ule mchakato wake wa mnyororo wa thamani. Tunawezaje kuwa na mbegu bora? Tunawezaje kuwa na mbolea bora? Tunawezaje kuwa na maeneo maalum ya kuweza kufanikisha kilimo? Hapa ndo unakuta maeneo kama ya Sagot kule nyanda za juu kusini, Iringa, Njombe, unazungumzia huko Lindi, unazungumzia Mtwara, ambao ni maarufu sana kwa mazao mengi, hasa mazao haya ambayo yanahusisha na mboga mboga ambayo yanahitajika sana nje. Alipokuja Mheshimiwa John Pombe Magufuli ambaye tutamkumbuka sana katika sera zake za viwanda, yeye pia alijaribu kutengeneza mfumo wa kuwezesha kuwa na viwanda katika maeneo mengi nchini kwetu. Hapo ndo unaona sasa uanzishwaji wa hizi special economic zones EPZ.
Hapo hapo.
Kwa mfano maeneo mengi kama Morogoro kule, unazungumzia Mtwara, unazungumzia Mwanza, Kilimanjaro, yalijengwa maeneo maalum ambapo Waliweka tunaita ni kama yote ambayo yanahitajika kuweza kuhamasisha ule uchumi wa viwanda wa kilimo, kuweza kupata maji, kuweza kupata nishati, kuweza kupata tax breaks, yani mapungufu ya kodi na kadhalika. Na Mheshimiwa Mama Samia yeye amekuja na hii sera ambayo kikubwa ni kudiversify, yani uweze kuwa na viwanda vya aina nyingi, sio vile ambavyo tumevizoea.
Sawa sawa.
Kwa hapa unazungumzia mazao mengi, hasa horticulture hizi, unazungumzia maua, unazungumzia mboga mboga, unazungumzia mazao kama mchele na kadhalika. Kwa hiyo tumetoka mbali, lakini mimi naona tuko sehemu nzuri, kwa sababu sasa hivi tunaangalia mpaka jinsi ya kuweza kutumia teknolojia katika uchumi wa viwanda wa kilimo.
Asante sana kwa maelezo mazuri ya utangulizi kwa eneo hilo ambalo umelichukua tangu wakati wa utawala wa Mkapa, mtawala wa Kikwete ambaye alikuja na kilimo kwanza ambacho wengi tunakielewa hicho. Lakini nikirudi kidogo nyuma, labda nitapenda kujua kutoka kwako, taifa la Tanzania, 70% ya Watanzania wanategemea kilimo na ardhi ya Tanzania ni kubwa katika kilimo. Labda unaweza kunieleza kidogo mazao ya aina gani ambayo tunayo na katika mikoa ya aina gani ambayo hivi sasa katika taifa letu la Tanzania ambayo tuna mazao ya chakula na mazao ya kilimo, na mikoa hiyo ni mikoa ya aina gani katika taifa letu la Tanzania na wanalima kilimo cha aina gani?
Asante sana. Kwa kifupi, Mheshimiwa Amini Ali, lazima ujue ya kwamba nchi yetu imegawanyika katika maeneo mengi ambayo kimsingi mazao yanastawi. Ukiondoa maeneo machache ambayo yana ukame kama kule Singida, kama Dodoma, lakini sehemu kubwa kuanzia kanda ya Ziwa, kanda ya nyanda za juu kusini, ukija kanda ya mashariki, ukija kanda ya kaskazini, kilimo kinastawi sana. Hapa nazungumzia mazao ya chakula, lakini vile vile ni mazao ya kilimo, mazao ya biashara. Kwa mfano ukienda maeneo kama huku Mtwara huku utaona korosho inastawi kwa wingi sana. Ukienda maeneo kama Njombe unazungumzia avocado au maparachichi yanastawi kwa wingi sana. Ukienda maeneo kama huku ya Iringa sasa Mufindi kule kuna mazao ya misitu ambayo yanatupa mbao, lakini vile vile kuna mazao haya ya mboga mboga pia unazungumzia sijui nyanya kama kule Ifunda Iringa kuna nyanya nzuri sana. Ukienda huko huko Iringa, ukienda maeneo pia ya Mbeya utakuta kuna vitu kama chai inastawi sana, kahawa. Ukienda Mbeya ndio usiseme. Mbeya kule kuna viazi vya aina zote, kuna maharage, kuna mchele, bonde la Kilombero huku mchele unastawi sana. Vile mahindi, ukienda huko huko Kilimanjaro pia utakutana na kahawa pia, utakutana na chai, ukienda yani huwezi kumaliza.
Sasa
Kwamba nchi yetu imejaa maeneo mengi ambayo yanatoa tunaita ni mazao ya kilimo.
sasa
Ukienda hata Zanzibar kule kuna viungo vingi, nafikiri unaelewa, kuna karafuu kule, kuna vanila, kuna vitu vingi sana. Ukienda huko Kigoma pamoja na Tabora kuna asali, kule Kigoma kuna nini hizi tunaita ni palm oil ambayo inaweza kazalisha mafuta.
sasa
Kuna alizeti maeneo ya Singida, maeneo ya Dodoma, kuna karanga. Nchi yetu imebarikiwa sana, mihogo. Yote haya ni maeneo ambayo tunaweza tukajivunia kwamba tuna uwezo wa kupata rasilimali kwa ajili ya kuweka katika viwanda vya kilimo.
Nashukuru sana kwa nyongeza tu hapo hapo, kama ulivyoeleza aina ya mazao mengi ambayo tunayo na umetaja mikoa ya aina nyingi ambayo inazalisha mazao haya. Labda kidogo tu unaweza kunieleza kutokana na sera ambazo zimeandaliwa na serikali, wakulima wetu mpaka hivi sasa wana matatizo mengi katika kilimo chao, hususan katika eneo la vifaa. Sera ya serikali ni kuwanyanyua wakulima na kuhakikisha wakulima wanazalisha mazao yataweza kukidhi mahitajio ya nchi na vile vile kuweza serikali kutafuta masoko ya mazao ya wakulima nje. Labda unaweza kunieleza tu kidogo kwa hivi sasa kutokana na sera ya serikali tumetoka katika kilimo kwanza, tumekuja wakati wa Magufuli ambaye ameanzisha viwanda vingi vile vile. Tuko wakati wa sera ya Rais Samia amekuja na hii tunaita block farm. Unaweza kunieleza kidogo aina gani ya kilimo ambacho kinalimwa hivi sasa katika skeli gani ya mazao ambayo tunalima katika mikoa uliyotaja? Kwa mfano, labda nitasema mkoa wa Mbeya. Huu mkoa wa Mbeya peke yake una vitu vingi vya msingi ambavyo kutokana na ardhi yake. Je, kuna changamoto gani ambazo wakulima wanapambana nazo hivi sasa katika kuweka kilimo bora?
Asante. Kihistoria tumekuwa na changamoto nyingi sana katika kilimo, na mara nyingi changamoto hizi zimekuwa zikibadilika kulingana na nyakati. Kwa mfano, sasa hivi kuna changamoto za climate change au mabadiliko ya tabia nchi. Kwa hiyo katika maeneo mengi Unakuta kuna changamoto ya kuweza kustawisha mazao, na ndio maana unakuta hata mikakati pia imekuwa ikibadilika. Kwa changamoto nyingine pia kuna changamoto ya vifaa na teknolojia. Kumbuka kilimo pia kimebadilika sana. Sasa watu wetu hawana vifaa ambavyo ni bora vya kurahisisha kilimo, na mimi nazungumzia hasa wakulima wadogo wadogo, sio haya makampuni makubwa ambayo wamewekeza katika kilimo, ambao wao wana uwezo wa kuweza kununua vifaa. Lakini vile vile kuna changamoto hii ya kuweza kupata masoko ambayo yatawapa wao faida kubwa zaidi katika maeneo mengi. Lakini pamoja na yote hayo, serikali imekuwa ikijitahidi sana kusema ukweli. Cha kwanza ukiangalia kwa mfano kama kule Mbeya, kumekuwa na mfumo ambao ni mfumo mbadala wa kuwasaidia watu wetu kuweza kulima vizuri, na huku kwa Kiingereza wanaita ni leasing equipment. Badala wewe kununua trekta, unaweza ukaingia katika mfumo wa kuweza kutumia trekta katika kulima, alafu wakati wa mazao sasa unaweza kulipa ile gharama ambayo ulikuwa umeitumia katika kilimo. Na hii si tu kwa hizi staple food kama mchele, kama mahindi, kama mengineyo. Iko hata katika vifaa hivi vya wao ambao ni wafugaji, watu ambao wanafuga kuku kwa mfano. Mara nyingi unakuta hawatumii hela zao katika kufuga wale kuku. Kwa hiyo kuna uwekezaji wa baadhi ya makampuni ambao wao wana uwezo wa kukupa wewe vifaranga, wana uwezo wa kukupa wewe tunaita ni hawa extension services officers, wale ambao wanasimamia au maafisa kilimo wakawagharamia, wana uwezo wa kukupa chakula cha kuku kwa makubaliano kwamba wakati wa mavuno wape cha kwao waweze kurudisha uwekezaji wao na wewe upate faida. Kwa ni mfumo ambao umekuwa ukitumika sasa hivi ambao umesaidia sana. Na mfumo mwingine pia ambao upo sasa hivi ni kupitia mabenki. Najua mabenki mengi kama NMB na CRDB pia wanaweka hela katika kilimo. Na mara nyingi wao wana ule mfumo wa ghalani kwamba kama wewe una tayari una mazao, wao wana uwezo wa kukupa financing au pesa kutokana na kile ambacho tayari unacho katika ghala. Na ukiweza kuuza kile ambacho unacho katika ghala, ina maana wao sasa wanachukua hela yao na wewe unaweza ukaendelea na kilimo ambacho unakilima. Kwa naona kuna mwanga, ingawa kuna changamoto bado ziko nyingi, na serikali imekuwa ikipambana sana kuhakikisha kuna uwekezaji ili vijana waweze kuvutiwa kuingia katika kilimo, na hapo ndipo tunapozungumzia sasa block farming. Na vile vile kuna changamoto za ardhi. Unajua nchi yetu bado ina shida sana ya ardhi. Wakati mwingine wakulima wanapata shida ya kumiliki ardhi kuweza kulima, hii tenure system, na unajua kuna migogoro mingi sana ya ardhi. Kwa hiyo tukiweza kuangalia mfumo bora zaidi wa umilikaji wa ardhi kwa hasa makundi ambayo ni dhaifu kama wanawake pamoja na vijana, kwa sababu katika mfumo wetu wa kitamaduni unakuta umiliki wa ardhi ulikuwa uko katika mifumo ya kikabila, na mara nyingine unakuta kwamba mifumo hii ilikuwa haiwapi nafasi sana wanawake katika baadhi ya makabila. Kwa hiyo bado kuna changamoto za teknolojia, lakini vile vile hii mifumo ya umilikaji wa ardhi inafanya uwekezaji katika kilimo kwa watu wa kawaida uwe ni mgumu sana.
Asante sana kwa maelezo hayo mazuri. Labda hapo hapo tu kidogo, katika nchi yoyote duniani kilimo ni nafasi kubwa ya maendeleo ya nchi, ukiachia sekta nyingine ambazo nchi inategemea. Na taifa la Tanzania lina ardhi kubwa, lakini bado tumeshindwa kulima kilimo cha kisasa. Na kama ulivyoeleza ni kwamba tatizo ni fursa za kuweza wakulima kupata vifaa bora na mafunzo. Nini kifanyike ili wakulima wetu waweze kulima kilimo cha kisasa ambacho kitakidhi mahitaji ya taifa na vile vile kitaweza kukidhi mahitaji ya taifa kupata mazao ya kuweza kusafirisha nje? Nini kifanyike ili wakulima wafikie katika kilimo ambacho kitaweza kuondoa tatizo la chakula katika taifa la Tanzania?
Asante sana. Cha kwanza Bwana Amini Ali ni kuhakikisha kwamba kuna uwekezaji wa utafiti katika kilimo. Kilimo cha leo sio kilimo cha miaka 20 iliyopita. Amini, unajua katika nchi ambazo zimeendelea kwenye kilimo kama Israel, kama Brazil, kama Marekani, kama Urusi, kama India, wamewekeza sana kwenye utafiti. Kwa mfano unazungumzia jinsi ya kuweza kupanda na ukapata mazao bora, lazima umefanya utafiti katika mbegu bora. Lakini serikali na hii TARI, taasisi ambayo inajihusisha na utafiti wa kilimo pamoja na mbegu, wanafanya research za kutosha kuwasaidia wakulima kupata mbegu bora katika maeneo yao. Lakini upande wa pili pia ni jinsi ya kuwasaidia hawa wakulima wadogo, kitu ambacho kinafanyika hata katika sekta nyingine ikiwa ni pamoja na madini. Kwa sababu mwisho wa siku, kaka yangu, hata kama kuna uwekezaji wa makampuni makubwa, taasisi kubwa ambayo nimeyataja hapo, unazungumzia kama hizi Kilombero Sugar Company ambapo kuna uwekezaji wa Illovo pale, wana uwezo wa kuwapa wakulima nafasi ya kulima na kadhalika, wanaweza kuwa na mitaji. Lakini namzungumzia mkulima wa kawaida Mtanzania huyu ambaye yuko kijijini, ambaye bado anatumia jembe la mkono. Kinachotakiwa kufanyika hapa ni jinsi ya kuwa na aina nyingine ya kuweza kupata finance. Hatuwezi kutegemea mabenki kwa sababu mabenki Wao wanakupa hela lakini wanaitaka ile hela kwa muda mfupi mfupi. Na unajua sekta ya kilimo haivutii kama sekta ya madini. Ndio maana hata uwekezaji mkubwa kwenye madini, kwa sababu sekta ya kilimo ni sekta ambayo inategemea sana misimu na lazima usubiri mtaji wako urudi. Kwa lazima kuwe kuna means nyingine. Kwa mfano, wakulima wanaweza wakapata mtaji kutoka kwa watu ambao wanaamini kwenye kilimo, wakamobilize financing, peer to peer financing. Kama mimi naona kabisa huyu anayefuga kuku, ile kuku inamlipa, au mbuzi au ng'ombe. Na najua kabisa kwamba nikienda kufanya kazi na crowdfunding platform alafu nikaweka hela yangu itarudi, basi nitaweka ile hela kwake alafu itarudi.
Ni hapo hapo tu nitaingia kidogo. Umezungumza wakulima kuweza kupata funding. Kutokana na research ambayo nimefanya na naona kwamba serikali imeanzisha benki ya kilimo kwa ajili ya wakulima na imefanya hivi kupata misaada kutoka nchi mbalimbali barani Ulaya. Nakumbuka Rais Samia alikwenda Ufaransa na akaahidiwa kupewa fedha kwa ajili ya kukuza benki ya kilimo. Sasa tukichukulia eneo hilo peke yake, serikali imewasaidia vipi kuwapa mikopo nafuu wakulima ili waweze kulima kutokana na mahitaji? Kwa sababu kama huwezi kumwangalia mkulima kwa mahitaji muhimu ambayo ataweza kuyafanya, yakiwemo fedha za kununua vifaa, fedha za kuweza kuhakikisha kwamba kilimo anacholima kinaendana na maslahi yake na maslahi ya nchi kwa ujumla. Sasa hapo Bwana Paul, nieleze kidogo hizi shughuli za benki hususan hii ya kilimo inawasaidia vipi wakulima katika taifa letu la Tanzania?
Asante sana. Ni kweli serikali ilifanya vizuri kuanzisha benki ya kilimo kuweza kuwasaidia Watanzania, lakini kimsingi benki moja haiwezi kukomboa wakulima wa Kitanzania, ni wengi sana. Na ndio maana nikasema kwamba wanaweza kuwa wamefanya kwa nafasi yao, lakini bado nchi yetu ni kubwa sana na wakulima ni wengi sana. Kwa mantiki hiyo, kuna haja ya kuwa na namna nyingine ambayo ni mbadala ya kuwawezesha wananchi kuweza kupata mitaji ya kufanya kilimo chao, kwa sababu hata ukienda benki ya kilimo bado wana taratibu ambazo haziendani sana na utofauti na benki nyingine. Bado watahitaji kujua umelima kwa muda gani, watahitaji kujua wewe una soko la uhakika lipi ili kuweza kurudisha ile mitaji. Kwa ushauri wangu mimi ni kwamba sawa, unaweza kuwa na benki ya kilimo ambayo ni benki ya uwekezaji, lakini dunia imebadilika sana. Vijana wa sasa hivi sio kama sisi wazee, bwana Amini Ally, ni vijana ambao wana take risk. Maanake ni kwamba kama mimi naona kuna aina ya uzalishaji katika sekta ya kilimo ambayo inafanywa na vijana na naona kabisa kwamba wana uwezo wa kuleta tija, labda vijana wametoka SUA wanazalisha maziwa ya ng'ombe na kutengeneza mtindi. Mimi kama Paul Mashauri naweza nikasema kwamba vijana, kwa nini hela yangu nisipeleke kwao badala ya kupeleka benki ambayo nitapata 1% ya riba kwenye akaunti ya akiba, wakati hawa kama wanauza mtindi na wana mfumo mzuri wa kuweza kupata faida, kwa nini siwekeze kwao?
Sawa.
Na saizi kupitia masoko ya mitaji kama Capital Market and Securities Regulatory Authority inaruhusu kuwa na hizi crowdfunding platforms ambazo unaweza kuweka mtaji wako na baadaye ukarudisha mtaji wako.
Ndio.
Kwa mimi mtazamo wangu ni kwamba tunahitaji mfumo mpana zaidi na mbadala.
Hapo hapo tu, hapo hapo tu, na hapo hapo kidogo tu, unapoongelea suala la crowdfunding kwa ajili ya wakulima, ambao hili ni suala jipya kabisa katika maendeleo ya kilimo katika taifa letu.
Asante sana, karibu.
Serikali inawasaidia vipi katika eneo la crowdfunding? Au hawa wakulima wakitaka kupata hizo crowdfunding kwa ajili ya kuendeleza kilimo chao wafanye nini?
Cha kwanza,
Ukiachia kwamba taratibu za mabenki ni ngumu, crowdfunding ni michango ambayo inatolewa na watu kuwanyanyua watu kiuchumi, na kama tunavyoona 70% ya Watanzania ni wakulima ambao miaka yote tumetegemea eneo la kilimo, lakini bado tumeshindwa kuboresha. Sasa ukisema crowdfunding, mtaalamu Bwana Paul Mashauri, na wewe katika sekta ya uchumi, unaweza kutueleza hapa kidogo hizi crowdfunding zinafanywa vipi kuwasaidia hawa wakulima wetu?
Mwaka huu tarehe 27 mwezi wa 6, gavana wa Benki Kuu alizindua mradi mmoja mkubwa wa elimu ya fedha, uchumi wa kidigitali, uchumi wa kuwawezesha wananchi, lakini vile vile jinsi ya kuweza kupata tunaita ni mitaji na jinsi ya kuweza kuangalia sera ambazo zinaweza zikasababisha watu wetu wakawa wamenufaika katika uchumi katika sekta mbalimbali. Mimi ni moja kati ya watu ambao niko katika steering committee ya huu mradi mkubwa wa nchi nzima wa miaka 5 katika mikoa yote 31 ya nchi yetu. Moja kati ya mambo ambayo tunafanya kwa makundi yote, wakulima hao ambao ni wachimbaji wadogo wadogo, wafugaji, watu ambao wako maofisini, Watu wote au Watanzania wote kwanza wapate elimu ya fedha, na katika elimu ya fedha kuna mafundisho mengi, Bwana Amini Ali. Kwanza, jinsi ya kuweza kutambua fursa za kiuchumi; cha pili, jinsi ya kuweza kutengeneza bajeti yako, kuweka akiba, lakini jinsi ya kujua umuhimu wa kodi, jinsi ya kujua mifumo ya kuleta kuweza kupata mikopo kupitia masoko ya kawaida haya ya fedha, kupitia masoko ya mitaji, kwa mfano crowdfunding, private equity funding, venture capital funding, mezzanine finance na kadhalika. Kwa elimu hii tutaanza kuifanya na tunafanya na media houses za nchi nzima, kuanzia na Clouds Media Group, redio za mikoani. Tutaenda huko mikoani, huko vijijini kuongea na wananchi, kuwaelewesha kuhusu hii mifumo kama hiyo ya ukopaji, mifumo ya kupata fedha mbadala wa benki kama hizo crowdfunding. Lakini zaidi ya hapo tunaanzisha mambo ya fedha clubs nchi nzima, mashuleni, vyuoni, mitaani, katika makanisa, katika maofisi, katika mashamba. Lengo ni nini? Kwamba huu mfumo wa vikoba ambao umewafanya watu wajue jinsi ya kuweka akiba na kupata hela za kujikimu. Sasa mambo ya Fedha Club ni mfumo ambao unaenda zaidi ya kuweka akiba na hela za kujikimu. Ni mfumo wa Tanzania wazawa, watu wetu ambao ni wa indigenous kuweza kuingia katika uwekezaji wa uchumi wao.
Ndio.
Yaani tuanze kupata wawekezaji wazawa ambao watakuwa wakikua taratibu. Kwa mfano sisi tukimwezesha mtu kuweza kuelewa jinsi ya kuweza kupata mikopo na kawekeza katika kilimo, akaanzisha kiwanda kidogo, kile kiwanda kikue, hatumwachi peke yake, tunakuwa naye kama unavyojua huko Marekani, huko wakina TechCrunch wakiweka hela katika kampuni au kina Peter Thiel, hawakumwacha Mark Zuckerberg peke yake, walikuwa naye mpaka alipofika kipindi ambacho amepeleka ile kampuni yake IPO.
Ndio. Sasa.
Na sisi tunatamani kwamba kuwe kuna wakina Amini Ali ambao wataanza kidogo, alafu baada ya miaka 5 wapeleke makampuni yao katika masoko ya hisa, Dar es Salaam Stock Exchange. Hivyo ndivyo ambavyo nchi zinakuwa. Watu wengi wanaweza kupata nafasi ya kuwa ni wamiliki wa makampuni ya kizawa.
Sawa.
Kwa hiyo huo mradi upo, ni mkubwa, Bwana Amini Ali, na mimi naamini kabisa kwamba ni nia njema ya serikali kuwafanya watu wajitambue, wajue elimu ya fedha na hivyo kuweza kupata mitaji ya kuweza kuwekeza katika maeneo ya kilimo.
Sasa. Nashukuru sana kwa uchambuzi wa kina hapo katika eneo hilo. Labda nitarudi kidogo tu katika eneo jingine ambalo tunalo katika taifa letu. Katika kilimo chetu cha Tanzania ambacho tunalima, tuna mikoa tofauti ambayo tunalima mazao. Unaweza kunieleza kidogo tu tofauti ya mikoa yetu ya Tanzania katika kilimo chake? Tunaelewa kwamba Mbeya haitokuwa sawa na Iringa na Arusha na Rukwa na Morogoro. Sasa katika kilimo cha Tanzania, katika mikoa hii niliyoitaja, kuna tofauti gani baina yao na kuna mazao gani ambayo ya kilimo ambayo taifa inategemea kutoka katika mikoa hiyo? Na vile vile hapo hapo nitapenda kuelewa katika kuboresha kilimo, unakiboresha na viwanda vya kilimo. Je, vile vile katika taifa letu, katika mikoa hiyo niliyoitaja, kuna viwanda gani ambavyo vya kilimo kutokana na mazao ambayo yanapatikana katika maeneo hayo? Labda tukiendana na hilo tutaweza kuelewa kwamba tunataka kilimo hichi cha mkoa wa Morogoro na mkoa wa Rukwa kiendana na viwanda hivi, na kwa nini viwanda hivi viko hapa, kwa nini viwanda hivi haviko hapa?